Hii ni Site TV, mimi ni Shehani Mzaina. Kamanda wa polisi wilaya ya Namtumbo mkoa wa Ruvuma, Oswald Ntelanya, amewataka wananchi kutoa taarifa za uhalifu zinazojitokeza katika maeneo yao kwa viongozi wa serikali za mitaa pamoja na jeshi la polisi ili kukomesha uhalifu kuanzia katika ngazi ya mtaa. Ameyasema hayo wakati wa kikao kilichokutanisha wananchi wa kata ya Minazini wilaya ya Namtumbo na uongozi wa jeshi la polisi wilayani humo kusikiliza kero zinazowakabili hasa zinazolihusu jeshi la polisi, ambapo amesema wananchi wanapaswa kuwa walinzi wa kwanza.
Hivi vijio hivi katika uhalisia wake kama ni vijio ambavyo watu wanakaa kwa ajili ya kupeana mawazo ya kimaendeleo. Ni vijio ambavyo watu wanakaa kuliwazana, lakini kwa namna ambayo sio sahihi. Ndio maana unakuta hata lika yenyewe ya watu ni vijana vijana, na ndipo ndio maeneo ambayo mipango ya uhalifu inafanyiwa. Sasa hii inaanzaje? Malezi huku chini, namna tunavyokaa na watoto wetu. Wewe mzazi kabisa unakwenda shamba, baada ya kwenda na mtoto shamba akaona namna kazi zinavyofanyika, anabaki kijiweni. Badala ya mtoto kwenda shule, wewe mzazi unamtazama tu mwanao haendi shule, alikwambia sababu ya hovyo, unakaa kimya. Nisha tu kusema shauri yako, huchukui hatua yoyote. Mtoto asiyefanya kazi, mtoto asiyekwenda shule, huyo ni mhalifu wa baadaye. Hata wahalifu wa mwaite, waambie 1 2 3, nyinyi wahalifu hatuwataki hapa. Au ikionekana kwamba hilo ni gumu, tutajua cha kufanya. Hata tupige hata kura za siri, tuwaite, tuwaonye na tuwape mashinikizo makubwa.
Nyingine, Kamanda Mtelenya amewataka maafisa wa jeshi la polisi kutenda haki kwa wananchi, huku akiongeza kuwa jeshi hilo litazifanyia kazi changamoto za wananchi ili kutatua kero zao.
Kile kituo cha polisi ni mali yenu. Hivi hapa katika si wote mapolisi hapa, kuna mtu aliyekuja tu, kuna mtu ataondoka aende nacho kule anakoelekea. Alafu kuja kuangalia hata namna shughuli kazi zinazofanyika pale polisi ni haki yako. Asije mtu akamwambia unajua utafuta nini hapa? Ah, mwambie hiki kituo ni mali yetu. Sisi ni wananchi, tuna haki ya kuja kuuliza au kuona kinachoendelea, kuleta dukuduku zetu hapa ni kwetu. Na ongeza mwambie tu kwamba wewe ulikuja hapa ukatukuta, utaondoka, utatuacha, hiki kituo ni chetu. Kubwa zaidi njoo kwangu. Mimi si ndio mkubwa? Mimi si ndio naelekeza hivyo? Mje kwangu. Si mtu asianze kuwa na kuwatisha bwana. Cha kituo chenu.
Na hapa baadhi ya wananchi wa kata hiyo wanabainisha changamoto wanazokutana nazo.
Majina naitwa Safiluna Mohamed Kasinde. Nimesimama hapa kwa sababu ya kutoa kero yangu moja tu. Sisi huku wana mama saa hizi tunaogopa kwenda hata shambani kutokana na matukio yanayotokea kila siku huku mtaani kwetu au huko mashambani kwetu. Unamsikia fulani kafanya hivi au kuna tukio limetokea sehemu fulani, maana hata sisi tunakosa amani kupitia hayo matukio. Kwa hiyo kama jeshi la polisi tunaomba mliangalia hilo swala kwa makini, kwa nini linajitokeza mara kwa mara. Tunaomba ushirikiano wenu na hayo maswala yakomeshwe. Kuna wizi, kuna kuuawa, manake yayo yote yapo. Kuna kuuawa na wizi, manake mashambani huko watu na mashamba yetu yapo ni mbali, na isitoshe huko mashambani ndio yanakotendeka hayo matukio. Kwa hiyo sisi akina mama tukisema tuende shambani, maana tunajua muda wowote na saa yote tunaweza tukavamiwa, tukauawa. Kwa hiyo tunaomba hilo swala mtusaidie nyie jeshi la polisi. Na pili, la pili, tukienda Luinga kuna kituo cha polisi, tukienda Namtumbo kuna kituo cha polisi. Je, huku Minazini kinashindikana nini kutusaidia na sisi tukawa na kituo cha polisi kidogo?
Tabu Jaibu Simba ni mtoto wa sita kwa mzee Jaibu. Kero yangu ni kwamba kero yangu inakuja hivi kupitia askari. Nye askari sijui niseme kwa mfumo gani. Hiyo nimeona juzi Alfani Ngasa alishikwa na godoro. Lakini pia lile godoro alikopewa. Baada ya kukopewa mimi pale wakasema mwizi wamemwona. Lakini mimi niliomba kituo cha polisi. Nikasema nikawaomba askari. Basi kwa vile mwizi ameonekana, basi askari waende wakamshike saizi ili huyu atolewe nje. Lakini askari pale wakanifokea. We mama sikiliza. Hebu usikilize, tufate utaratibu, si hatuendi hivi hivi. Baada ya kutolewa maelezo, na mimi nilikuwa shuhuda, huyo mwizi alikuja kwake kwa sababu ni ndugu yake, akamwambia nikopeni na shida ya shilingi 50,000, nikopee. Akamkopea 50,000.
Hiyo 50,000 utalipa kwa muda gani? Akasema wiki mbili. Wiki mbili. Ina maana alimkopea. Na alitoa lile godoro saa 4. Baada ya kukaa wiki mbili, siku ya mwisho ndio akaja kushikwa Alfani Ngasa. Mimi nilienda kule, nilivyofika kule mwizi tukaomba, tukasema kwa vile Alfani ameshikwa, tunaomba askari amfuatilie yeye mlengwa. Yupo kule, lakini askari hawakuweza kumtoa askari kwa wakati huo, na akasema sio sisi tunasimama kwa muda huo. Tunachukua kwanza process afu baadaye tutamfuata. Lakini mimi nikasema kama hivyo basi tuchukue uamuzi, tukamchukua mgambo. Baada ya kubishana na askari mpaka tukamchukua mgambo, mwizi akapata mpenyo wa kutoroka. Sasa na ndio maana tunasema sisi wanawake tuko hatarini. Mwizi yule mpaka saa hizi nyumbani hayupo, kokote hayupo, ila maana yule yuko polini. Je, sisi hatuko hatarini? Na hiyo hatari anaisababisha nani kama sio nyinyi askari? Jambo la pili, jambo langu la pili, askari, kwamba mimi nimeshikwa nimeletwa pale, kabla ya kunisikiliza kero zangu, kwa vile mtu ametoka kule amelalamika, mimi nafika pale bila kuniuliza wanaanza kuninyanyasa. Sasa wewe utakoma sasa miaka 16. Je, kwa vile mnavyonitetemesha mimi nitaweza kunyosha sentensi yangu mkanielewa? Na waombeni askari kama askari, lakini nimshukuru sana afande Lujigwa, yuko vizuri sana. Kama tunaenda pale tukamkuta afande Lujigwa, kweli atakusimamia vizuri na utanyoka, lakini ukimkuta askari mwingine hasimami vizuri.
Athumani Asedi Mbarale. Kero yangu kwa kweli sisi ni na mlaumu huyu askari kwa jina tu simjui, ningemtamka hapa hapa. Haja nitendeke ubinadamu kabisa. Mimi nilipigwa huku na mtu niliyeenda kumdai pesa yangu, alikuja kuniibia kwa nguvu yake. Nilikuwa na eneo la kulima, baadaye mwenzangu alikuwa na tatizo, akaja nyumbani mbele ya wake zangu, mimi naomba msaada, nitaenda kulima, nikampa 25,000. Baadaye mwenzangu kahesabu tayari mradi wake umeisha, hakulima wala kufanya nini. Na mimi hapana, ile natoa lalamiko tu, huyu mwache kwa sababu nimesamehe. Mwenyezi Mungu mpaka kesho nitamke. Sijafungua, nimeacha. Sasa naelezea lawama sasa kwa askari alichonifanyia. Nalaumu sasa kwa askari wako. Tayari ilikuwa tayari nikalalamike sehemu ya usalama anisaidie. Nimefika pale nimemkuta askari amelewa, sijui amelewa, sijui acha nipige mimi. Alinipiga mimi mpaka nikasema hiki nini? Si afadhali ningeacha. Nilipigwa. Alikuja kuniokoa mimi, huyu mama simjui kabisa. Askari vile vile mama huyu Mungu amjalie. Na huyu mlevi huyu sijui askari, mimi nasema Mungu aendelee kumlaani.